Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Movie inaanza. Sala alikuwa mtoto mmoja hapa nyumbani, lakini babake asubuhi aliamuka na kuenda kazi, lakini akakuja chumba cha Sala akaona tu Sala ameamuka, lakini anaendelea na mambo ya simu. Baba yake akamuuliza Sala, mbona kila siku wewe unaamuka tu unaangalia simu? Hawezi kusaidia mama yako hata kufanya kazi za nyumbani hata kidogo? Baba yake akawa anamuongelesha, lakini Sala akawa amefunga masikio, hataki kusikia. Finya neno subscribe, share, like na comment. Ghafla babake akakasirika, akatupa kitambaa chini akasema, Sala, bwana kuongelesha usikii. Baba yake tu akamsongelea na kumuuliza, nikikwambia tu wewe hutaki kunijibu, kwa nini? Unakuanga na shida gani? Unajua mimi sikuanga hapa nyumbani. Naenda kazi, mbona usaidie mama yako? Sala akamwambia, hapana dadi, mimi sio mfanyakazi wa nyumbani. Mama amekuja hapa kukusaidia wewe, si kunisaidia mimi. Baba yake akawa amemnyang'anya simu. Sala akasema, okay, kama umeipenda tu simu yangu enda nayo. Baba yake akamwambia, we kila wakati, kila siku, kila asubuhi. Nimemaliza wiki 2 hapa, lakini naona tu unaamkia kwenye simu, ni TikTok, ni YouTube, vitu kama hizo. Mwambia, si ndio? Mimi nimemaliza shule zangu na ngoja tu nipate kazi. Na siwezi saidia mami kwa sababu mami amekuja hapa kufanya kazi za nyumbani, si ni bibi wako? Ama umletee tu mtumishi wa nyumbani, lakini mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kumbe mama yake alikuwa anasikia. Ghafla akawa ameingia akasema, mbona mnagombana? Shida gani hapa? Si mwache tu huyu mrembo. Mwache tu, mimi nimezoea. Babake akamwambia hapana. Hiyo nayo ni kulea vibaya. Kwa nini hataki kusaidia hata kazi? Mimi naenda na hii simu, sitakurudishia hata. Acha niende nayo ndio utaona tu utasaidia mama yako kufanya kazi. Ghafla Sara tu akasimama akasema, "Dadi, nipatie simu yangu." Akaanza tu kugombana na mama yake akamwambia, mimi nataka tu bwana wako anipatie simu yangu. Niambia nipatie simu yangu. Hii simu nimenunua na pesa zangu, sio yake. Sara ameamua tu akafuatilia dadi yake ndio amnyang'anye ile simu. Lakini mama wa Sara hapa akawa mawazo ikazidi kuwa mengi, akasema huyu mrembo sasa atakuwa aje? Ni mtoto wetu, lakini mimi kumwangalia tu ni kama ameingiliwa na shetani. Mama huyu sasa alikuwa mwenye maombi. Alifanya usafi haraka haraka. Ghafla tukaona tu Sara rafiki yako tu amekuja kumtembelea na kuwa anamwambia, unajua dadi yangu siku hizi ako na kisirani nyingine bwana, simu yangu alienda nayo tu, ndio maana unipati kwa WhatsApp. Baba yake akawa amefika hapo ghafla akasema, Sara, na asubuhi ya leo utaki kusaidia mama yako kufanya kazi? Akasema hapana. Walianza kucheka tu wote wakacheka hadi na mgeni akacheka akasema, dadi, mimi nimekuambia tu, acha nikwambie mara ya mwisho. Kama unataka mtu anafanya kazi hapa nyumbani, tafuta mfanyakazi wa nyumbani. Umenilipia shule nikaenda tu nikamaliza. Nikaenda tu na university. Sasa mbona unataka nifanye kazi za nyumbani? Mimi nimesomea tu kufanya kazi ya nyumbani. Ati dadi hapana. Wote wakacheka baba yake tu. Baba yake akaona tu ni aibu akasema, sasa mbona watoto wa siku hizi hamsikii maneno ya baba zenu? Kwa nini? Sasa mgeni akasema, dadi, wacha tu mtafutie mfanyakazi wa nyumbani. Sasa unaona uzuri yenye ako nao kweli ya kufanya kazi ya nyumbani. Sala amekasirika mno vibaya, akasema dadi, hebu toka hapa ama nikufanyie kitu. Akamwagia sasa juice akasema, oi Sala, umefanya makosa bwana. Unamwagia dadi yako juice. Hii nini umefanya? Sala akaamua akaenda. Mgeni akasema tu acha mimi niende tu, si mimi nimefanya hivyo. Sasa dadi naye akakasirika sana akasema, kwa nini huyu mtoto wangu ananifanyanga hivi? Mimi nimemlipia shule kutoka tangu alikuwa mtoto, nikamfundisha tabia mzuri, lakini siku hizi tu naona ni kama amebadilika. Lakini mama yake akawa amefika hapo na kuwa na omo ya kuosha. Sasa hapa akasema, mbona umekaa tu na unafikiria hivyo, ni nini imekuwa? Mbona sasa ni nani amekuchafua? Akasema wacha tu nisiseme, tiniambie basi mume wangu ni shida gani? Akamwambia mtoto wako ndiye amemwagia juice, nilikuwa namwambia akusaidie kufanya kazi lakini akanimwagia juice. Sasa mama akamwambia hiyo tu nimeizoea mimi, hata mimi kuna wakati ingine ananipiga mawe, kuna siku zingine anavunja funja hivi vitu hapa kwa nyumba tu, akapiga tu kama ni mwenda wazimu. Lakini babake akashangaa, huyu baba sasa ni mjeshi tu, anaenda tu akimaliza miaka 2 ndio anarudi hapa nyumbani. Mafikiro amezidi kuwa mengi kwa baba ya Sara, akasema sasa nikikuacha na huyu msichana na amemaliza shule, si atakuwa mke wangu? Akasema hata ni huwa tu, akacheka tu, mimi nimeizoea tu hiyo, nimeizoea hiyo maisha, mimi nimeyazoea tu, namshukuru Mungu tu kwa sababu mimi nakaa hapa tu mwenyewe, simuongelesha hata chochote. Lakini babake akaamua akaenda tu akiwa amekasirika, na kufika hapa akamwambia mke wangu, hebu kuja hapa tukae basi nikuambie vitu za mwisho ndio niende kazi. Lakini hapo Sara kakuja kaona mama yake na baba yake wanahesabu pesa. Ghafla akarudi nyuma kidogo tu ndio wasimuone. Lakini akajifisha hapa akawa anaangalia kidogo kidogo, akamwambia hii pesa nimekupatia, hii itakusaidia kwa vitu zingine za wamama, zile zingine zingine kabisa.
Sasa Sara naye kakuja tu kusikia maneno walikuwa wanaongea, akasema hii nayo tu utarishisha familia. Kuna watu wengine utasaidia tu, wasaidie kwa sababu yeye nakujua tu unapeana sadaka kwa kanisa na vitu zingine. Akasema asante mume wangu, asante kabisa. Lakini Sara kuangalia hizi pesa akasema wacha tu, wacha tu, nitaona tu mama, utakoma tu, acha kuachia hizo pesa. Akamwambia sasa, okay, asante kwa kunipatia hizi pesa, lakini tu ukienda tu jaribu kuniongelesha kidogo kidogo, kwa sababu unaona tu niko hapa na mrembo wako, mrembo wako anijali hata kidogo aniongeleshe. Lakini Sara kuona mama yake amesimama na hisi aliamua tu akaenda nyuma. Baba yake aliacha hizi pesa hapa, akasema hizi pesa zitanifikisha tu, hizi ni za kusafiri, hizi ni pesa za kuenda tu za kulipia gari. Hapo mama yake tu akaweka hizo pesa huko huko kule chumbani na akarudi. Lakini Sara alikuwa anaangalia tu zile pesa akasema, hey, okay. Ghafla tukaona mama Sara tu ameinama kidogo tu anaenda na magoti magoti hivi hivi, lakini ako na zile pesa anataka kuzificha, ndio Sara asijue mahali ameficha hizi pesa, kwa sababu kila wakati akibaki na pesa anamuibia mama Sara, akaishi na maisha mabaya sana, kwa sababu Sara ni mwizi sana, anaiba pesa. Hapo babake akiwa anafikiria mambo ya Sara akasema, okay, wacha tu niamue, wacha tu niende kazi, nikirudi tu nikaona hajabadilika tu ndio nitampeleka mahali ndio amfundishe tabia mzuri. Babake akasema wacha niende. Kumbe Sara hajatoka huku nyuma, anaangalia tu baba yake. Baba yake aliamua akaenda, lakini hajamuona Sara. Sara akashtuka akasema, angeniona tu angeniua. Lakini Mungu asante, asante tu ameenda. Sara akawa anaangalia zile pesa kidogo kidogo hivyo akasema, okay, pesa nazo nimeziona, pesa ndio zile. Kumbe mama Sara anapiga hapa picha bwana, anapiga kamera, analikodi. Tukamwona tu Sara kwenye simu ya mama yake akiwa anaundaunda zile pesa tu, akakusanya hivi hivi akasema, oh, Mungu asante, Mungu asante. Sasa acha niende tu nitoroke. Kumbe ni mwizi, ameenda tu lakini hajui kuna mwenye anapiga kamera bwana. Hapa alienda tu akaendelea zake na kukimbia tu kwenye chumba chake ndio afiche hizi pesa. Mama yake akashangaa akasema, kumbe Sande anaiba pesa za kila siku hapa. Mimi nakosa pesa, kumbe yeye ndio anaibanga pesa. Wacha tu. Babake nitamuonyesha tu, ataona mlembo wake vitu ananifanyia wakati ama anaendanga kazi. Okay, wacha tu mimi niende. Alienda ghafla. Sasa baba wa Sara akakuja tu akasema, okay, wacha tu niende. Ni kama ametoka kukula, akasema tu wacha niende tu. Kajangalia kwenye kioo, lakini akaendelea tu akasema, okay, Mungu nisaidie, ndio naenda sasa kwa vita zingine, kwa sababu mimi ni mjeshi. Kufika hapa kuangalia pesa zikamkosa, akasema ni nini sasa imekuwa? Akamuita mama Sara, mbona nimekupatia pesa zako na ukabeba hizi kwa nini? Akasema hapana, mimi sikubeba pesa zako. Mimi siwezi beba pesa zako. Maybe anaweza kuwa tu ni msichana wako ameenda na pesa, kwa sababu kila wakati ananiibia pesa, anaenda na pesa tu. Mimi niko karibu kufa na njaa hapa sasa, kwa sababu anabeba kila pesa. Akipata pesa zangu anaenda nazo, hata na vifunguo mingi ako nazo, sijui anazitoa wapi. Ni kama tu alienda katengenezwa vifunguo zingine. Sasa anaweza kuwa ni yeye anaiba pesa. Akasema hapana, mtoto wangu hana tabia ya kuiba pesa. Akasema mimi nakuambia ukweli, nina ushuhuda tu anaweza kuiba hizi pesa. Baba akasema hapana. Sasa mimi naweza amini aje kwa kuwa ni yeye sasa ameiba pesa? Mama yake akamwambia tu acha tu nikuonyeshe ndio utakubali kuwa mtoto wako ni mwizi. Na zile vitu zingine unasema tinapeana kwa kanisa, napeana mahali na ale tinapeana kwa pasta, mtoto wako ndiye anaiba vitu za maana kutoka hapa kwa hii nyumba. Sasa hebu angalia jinsi alikuwa anaiba hizi pesa. Babake akasema tu leta tu niangalie. Tunakumbuka ya kwamba mama Sara alikuwa anapiga kamera wakati Sara alikuwa anaiba pesa. Baba yake akawa anaangalia, akaona tu Sara ameingia karibu na table, akashika zile pesa kuhesabu haraka haraka na kusema okay, asante Mungu nimepata pesa. Akasema huyu ni mtoto wako, na zile vitu zingine zilikuwa chumbani huko za dhahabu, ni mtoto wako tu aliiba kaenda nazo shule, si mimi, ulikuwa unanisumbua. Movie nayo ikawa imeishia hapa. Hii ni part 1. Ebu ongea tu na part 2 utaiona. Chao chao.